Naam. Swali lingine linasema naomba kujua aina za talaka. Talaka zina mazingatio mbalimbali. Kwa mazingatio hayo unaweza kuzigawa kwa mujibu wa mazingatio hayo. Ukigawa kwa mfano talaka ya sunna na ya bid'a, basi kuna talaka zinaitwa talaka sunni na talaka bid'a. Talaka ambazo kwamba ni ya kisunna ni ya talaka ambayo kwamba ni ya bid'a. Talaka ya kisunna ni ile ambayo kwamba imefanywa kwa mujibu wa Uislamu unavyotaka. Kwanza talaka hiyo iwe moja, usimwache mwanamke talaka mbili kwa pamoja au tatu kwa pamoja. Kufanya hivyo si katika sunna. Halafu iwe ni katika tuhuri ambayo kwamba hujamgusa mwanamke, yani mwanamke awe kasafika kutoka katika hedhi, ndio unamwacha katika talaka. Si kwamba kwanza katika uwe katika tuhuri ambayo umemuingilia. Ikiwa tuhuri umemuingilia, basi hutakiwi umwache mwanamke, na ukimwacha hiyo talaka hiyo itakuwa ni talaka bidaa. Kwa hivyo talaka ambazo kama ni sunna ziko hivyo, na kinyume chake ni bidaa. Hayo ni mazingatio aina moja. Mazingatio ya pili ni kwamba talaka zile kuwa mwanamke anaendelea kuwa una haki ya kumrejea au huna haki tena. Kwa hivyo iko talaka raj'i na talaka ambayo ni bain. Talaka raj'i ni ile ambayo kwamba unamiliki wewe kumrejea mwanamke, na talaka bain ile ambayo kwamba hummiliki tena kumrejea. Mfahamiana eh? Na hizi ambazo kwamba humiliki kumrejea ziko kwa aina, aina kwa aina. Aina ya kwanza humiliki mpaka aolewe tena mwanamke yule na mume mwingine akae naye, kama hadithi ilivyosema, hata tadhuqa usailataha wa yadhuqa usailataha, mpaka waonjane, kila mmoja aonje kiasali cha mwenzake. Halafu akimwacha basi hapo tena utaweza kumuoa. Yani hiyo ikiwa umemwacha mwanamke talaka tatu ni sawa tu, talaka tatu hizo ilikuwa ni moja moja au umemwacha tatu kwa pamoja, kwa kauli rajih as-sahih indahum, kauli ambayo kama inafuatwa wenye kuzingatiwa kwa maulama kwamba talaka tatu pamoja ni basi ni tatu vile vile. Halafu lakini ni haitaki kuacha hivyo kumwacha mwanamke talaka tatu pamoja, lakini kumwacha na achika. Halafu kuna talaka nyingine ambayo kwamba ni bain vile vile, ni kama mwanamke ambaye kwamba umemuoa kabla ya kukaa naye hujamuingilia ukamwacha, hii talaka hii pia ni bain, huwezi kumrejea tena. Lakini huyu tofauti na mwanzo. Huyu ukitaka kumrejea ni kumuoa, ni kama mwanzo kwa ridhaa yake na idhini ya mawalii na mahari kamili kama mwanzo vile vile. Tumefahamiana eh? Na huyu uliomwacha kabla ya kumuingilia, basi utampa nusu ya mahari yake, nusu ya mahari utakuwa utampa. Tumefahamiana eh? Isipokuwa ikiwa mwenyewe atasamehe au atasamehe nani wali wake. Taban kuna khilafu nani katika ile man biyadihi uqdatu nikah, kuna khilafu maulama, je, ni mwanamke mwenyewe au ni wali? Lakini ala ayati hal, huyu mwanamke ambaye kama hujamuingilia, basi huyu huwezi kumuoa tena ukimwacha mpaka iwe kama mwanzo ndoa. Umefahamiana? Na yeye hakai eda, hakai eda. Ukimwacha wewe basi anaolewa mtu mwingine, hana kukaa eda huyu. Kwa hivyo hizi ni aina za talaka kwa haraka haraka ambazo kwamba zinani, na hali kadhalika maulama wengine wameitia khulu kuwa katika jumla ya talaka hizi, yani talaka hizi bainuna za ambazo kwamba ni bain, ambazo kwamba tayari huwezi tena kumrejea mwanamke mara ya pili. Lakini hii ya khulu ina khilafu kwa hakika kwa maulama, lakini aghlab ya maulama ni hivyo kwamba mwanamke ambaye kwamba amejikomboa, na ndio yenye kauli yenye nguvu na ambayo kwamba inaingia katika akili. Mwanamke kajikomboa kwa mali, basi huyo huwezi tena kumrejea isipokuwa iwe vile vile kama mwanzo umuoe, kama ikiwa maanake huja kumwacha kwa nyuma, umuoe kwa mahari kamili vile vile na ridhaa yake na idhini ya wali kama mwanzo na mashahidi kama mwanzo. Kwa hivyo kwa haraka haraka hayo ndio ni kunihudhuria sasa hivi. Wallahu tabaraka taala a'lam wa ahkam.